Kukithiri kwa vitendo vya ukatili mkoa wa Manyara, mkoa ambao kwa sasa unashika nafasi ya pili kitaifa, hali inayosababisha madhara makubwa kwa jamii. Mbunge wa Viti Maalumu mkoa wa Manyara Yustina Rahhi anaibuka na kueleza mambo matatu muhimu kukabiliana na ukatili huo.
Kwanza tujizatiti kiuchumi, sawa jamani? Pengine manyanyaso mengine tunafanyiwa kwa sababu hali yetu ya kiuchumi sio nzuri. Sisi ni wakulima, sisi ni wafugaji, sisi ni wafanyabiashara. Kwa yule ambaye mtaji wake hauko vizuri, tunatetewa kila mahali sisi ambayo ni kikundi cha kina mama ambayo tunaonekana ni dhaifu pengine. Ndio maana serikali imetenga 10% ya mapato ya ndani iende kwa kina mama, asilimia ngapi? Na vijana asilimia ngapi? Aha, na walemavu asilimia ngapi? Sasa ni haki yetu kwenda kuchukua mkopo na kurejesha bila riba. Sawa jamani? Na uhitaji mdhamana. Mdhamana ni afisa mtendaji wa kijiji chako ili tuweze.
Afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Manyara Anna Fiso katika kilele cha jumuiya ya wanawake wa UWT mkoa wa Manyara.
Akina mama wenzangu, sisi tumekaa kimya. Tumeona jamii imegubikwa na vitendo vya ukatili, lakini sisi tumekaa kimya. Akina mama tumewapokea wake za waume zetu, watoto wadogo wa miaka 10 mpaka 13. Mmewaandaa wakue ili waolewe na waume zetu. Tumelinda mila zetu na desturi zetu. Akina mama mpo? Yapo hayapo katika jamii zetu? Unampokea mtoto wa
Mtu anapofanyiwa ukatili yako mambo muhimu anayestahili kufanyiwa, na hapa mwanasheria wa mkoa wa Manyara anaeleza.
Pale unapopata tatizo, kitu cha kwanza unatakiwa uangalie mtu waliye karibu yako. Kama ni mtoto, manake kama mama yuko karibu au dada yake, manake akitoa taarifa haraka, manake huyu mtu wa karibu atakuwa pia ni miongoni mwa mashahidi ambao watakwenda kujenga kesi yake kwa siku za usoni. Lakini wakishapata taarifa watu wawili, manake uongozi wa kijiji umepata, manake wataforward kituo cha polisi kilicho karibu.
Mwasiti Ituja ni katibu wa jumuiya ya wanawake wa mkoa wa Manyara. Hapa naye anaeleza jukumu lao.
Sasa wanawake na watoto ndio wanaoathirika zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, UWT ni chombo cha kulinda, kukuza na kuendeleza heshima iliyojengwa kwenye msingi wa usawa kwa taifa zima, kuanzia kwa watoto wetu. Juhudi za UWT tangu kuanzishwa kwake imeendelea kuonekana katika nyanja nyingi, hususan kisiasa, kijamii na kiuchumi.
Wakati haya yakijitokeza, serikali ya mkoa wa Manyara imekuwa na jitihada kupunguza adha hii kwa jamii. Hapa katibu tawala wa mkoa wa Manyara Caroline Mthapula akiwa katika kilele hicho anasema,
Yatima kudhulumiwa mali zao, mirathi na mauaji, vyote hivi bado ni changamoto kwa mkoa wetu wa Manyara. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna kazi kubwa sana. Mimi niombe tu, uzuri hapa tuna katibu wa chama mkoa, lakini tuna viongozi wa UWT. Mimi niombe sana ndugu zangu, kwenye vikao vyenu swala hili la ukatili wa wanawake, watoto iwe ajenda.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TanTrade kwa kushirikiana na chama cha wasindikaji alizeti TASUPA imeandaa mikutano ya biashara B2B itakayowakutanisha wazalishaji, wanunuzi pamoja na wadau mbalimbali wa zao la alizeti. Mikutano hiyo itaenda sambamba na maonyesho ya zao la alizeti yatakayofanyika katika viwanja vya Kanisa Katoliki mkoani Singida kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 2021. Katika jukwaa hili kutakuwa na mafunzo ya namna ya kutumia teknolojia katika uzalishaji ili kuongeza ujuzi katika kilimo na usindikaji wa mafuta. Lengo la jukwaa hili ni kuongeza tija katika mnyororo wa thamani wa zao la alizeti na hatimaye kuchangia katika ukuaji wa uchumi. Thibitisha ushiriki wako kwa kupiga simu nambari 0758 001 021. Jukwaa hili limedhaminiwa na mradi wa Trade Related Facility kwa hisani ya Jumuiya ya Ulaya EU unaotolewa kwa nchi za SADC. Wote mnakaribishwa.